Pride.
Ni kamati ya Bunge, tuko wabunge hapa, tumetoka maeneo mbalimbali, lakini kazi yetu ni kuangalia, tunafuatilia mikopo hii ya fedha za vikundi na mikopo ya watu kama nyinyi, vijana, wanawake, kuona namna ambavyo wanaweza kuzifanyia kazi na kuzirejesha. Ndio kazi kubwa tunayofanya, na sasa hivi tuko Mpanda tunaangalia huu mfuko namna unavyonufaisha watu wengi. Kwa hiyo tumefurahi kuona kwamba wenyewe mnaridhika, mmekopa mara ya kwanza mkalipa, mnakopa mara ya pili mnalipa vizuri. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba mkimaliza mtalipa zaidi, na hilo jengo litakapoanza basi muwe na mkopo mkubwa na mpewe mashine nyingi zaidi.
Na lengo mwenyekiti, lengo la nia na madhumuni ni kutaka tuondoke, na lengo lake kubwa sio kutunufaisha sisi pekee yetu, ni kutaka kunufaisha na walemavu wengine. Ndio maana ya kujenga lile jengo, kwa sababu tumejenga lile jengo likiwa linafani, tunategemea kuwa na fani nne. Kuna tailoring, seremala, viatu na welding. Kwa sababu kuna baadhi ya walemavu wenzetu tunaona wao mitaani wanahangaika na wana ujuzi wanao.
Na wana ujuzi, wanaweza kuwapata eneo pale na wao.
Unaona? Sasa tumeona ni vema lile jengo letu kama litakwisha na ili liweze kuwasaidia walio wengi, sio sisi tu ambao tuko hapa. Ndio lengo la madhumuni ya huo mradi mwenyekiti.
Mpaka tumekuja kufikia haya matunda ambayo tunashukuru sana serikali yetu na rais wetu pamoja na uongozi wetu. Ni jambo la kushukuru sana. Tunapenda tena kama mtakuwa mnatutembelea na kutuhamasisha ili tuweze kupata nguvu zaidi na sisi kuweza kuwashawishi wengine, kundi likawa kubwa katika kupiga hatua ya kimaendeleo.
Tunaomba muendelee kushikamana, muwe wamoja ili msaidie na wenzenu wengi kama alivyosema mzee hapa. Naamini mimi na wenzangu tumefurahishwa na vikundi tulivyovitembelea, na vikundi hivi vinaonyesha vina uhai. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza. Hii pesa ni kwa ajili ya mzunguko. Ukimpa mtu milioni 5 leo, kesho akataka milioni 10, unaiona thamani ya ile milioni 10 anayoitaka. Ukimpa mtu milioni 15, kesho akikwambia milioni 30, unaona thamani ya ile hela ambayo anaiomba. Sababu kwa akili ya kawaida, ndio maana tukasema haiwezekani, Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakupa milioni 10 unamaliza alafu mnasambaratika eti hamtaki kufanya biashara. Hapo sisi tunaweka alama ya kuuliza kwa nini? Yaani kama mmeweza kuchukua milioni 10 mkarudisha eti afisa elimu, si unaona kuna jambo hapo la kujiuliza mara mbili mbili? Lakini unaona wazee kama wale walemavu pamoja na changamoto zao, unawapa milioni 11, within no time wanarejesha milioni 5. Maana yake ni kwamba watu wako serious na kile wanachokifanya. Na hii mikopo haijaja kwa bahati mbaya, iko kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kwa hiyo ndugu zangu, tutakuwa na kikao kipana, lakini niseme tulichokiona leo tumeridhika kwamba kuna kazi inafanyika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.